Popote pale ulipo rafiki, ninapenda kukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo ukiingia mle subscribe, ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia utakapoangalia video yoyote basi usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti pia, basi unaweza ukaingia katika podcast zetu. Kuna Google Podcast, kuna Apple Podcast na kuna Spotify. Nao tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia mle kuna mafundisho sio tu haya yanaendelea, lakini pia na mafundisho ya nyuma. Lakini pia kama ungependa kutumia mafundisho haya katika simu yako ya mkononi, kwa maana kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi tu ukaunganishwa kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Na unaweza ukatuma, sema tu niunge, katika namba 0789 500242, 0789 500242. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, kiu yako na shauku yako ya kujifunza. Asante pia kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia na kujifunza. Lakini pia zaidi ni kushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Unapofanya hivyo unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe kweli ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa maana Bwana wetu Yesu Kristo alisema tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Na nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Endelea, maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki, umeamua kuwa partner kuhakikisha kwamba injili ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio inafanyika, na kwa maana kila mwezi umekuwa ukichangia ama ukitoa sadaka yako ya upendo ili kuhakikisha kwamba hii kweli inafikia watu wengi zaidi. Asante sana, asante sana kwa uaminifu wako. Kumbuka tu kwamba kama nilivyosema awali, vipindi vinaruka kwa gharama kwenye redio, lakini pia wafadhili ni nani? Ni mimi na wewe. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu linalosema neema, nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Na tumeshaongea mambo kadhaa, sitataka kurudia sana, lakini niongee kama point mbili hivi alafu niende kwenye kile ambacho nataka tukiongee. Kitu cha kwanza tulichoona ni kwamba jambo la kuzingatia kwamba nahitaji neema ya Mungu inaingia kazini pale ambapo ninakuwa niko katika udhaifu. Kwa pale ambapo nimeko katika udhaifu, neema ya Mungu nikienda kwake. Ngoja niweke hivi. Ninapojinyenyekesha na kwenda kwa Bwana Yesu ili anisaidie, ama na kwenda kwa Mungu ili anisaidie kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, basi nakuwa nimejinyenyekesha chini ya mkono hodari wa Bwana, na kwa sababu hiyo neema yake inaachiliwa. Kwa hiyo ninaposema kwamba hili mimi siwezi, ngoja nikatafute msaada kwa Bwana Yesu, nikatafute msaada kwa Mungu kwa maana Bwana Yesu, then ninakuwa nimejinyenyekesha, nimejitiisha chini ya neema ya Mungu. Na hii neema ya Mungu inasema, tuliangalia kwa nyuma kwamba katika Wakorintho wa pili 12:9 Bwana Yesu anamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha, katika udhaifu wako uweza wangu, nguvu yangu inakamilishwa. Kwa lugha nyingine, nguvu yangu inatenda kazi kwa ufanisi na tija.
Na Paulo anasema basi nitajisifia udhaifu wangu. Nikakwambia kwamba unapokuwa na udhaifu, changamoto especially kwenye eneo la fedha na uchumi, labda badala ya kuhuzunika ulitakiwa uanze kufurahi kwamba hii ni fursa ya kuona uwezo wa Yesu Kristo ukitenda kazi katika maisha yako. Na ili uweze kuona basi huo uwezo wa Yesu Kristo kutenda kazi katika maisha yako, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uende kwake. Kwa hilo tuliliangalia, lakini nikaingiza kitu kingine kimoja, nikakwambia kwamba tukaenda kwenye Agano la Kale, tukaangalia story ya mwanamke mjane ambaye alikuwa amefiwa na mume wake, alikuwa ni nabii na ana madeni na watoto wanataka kupigwa bei. Jinsi ambavyo alikwenda kwa Elia, alafu Elisha akaambia, unataka nikufanyie nini? Una kitu gani ambacho Mungu anaweza akatumia ili kukusaidia? Mama akasema nina chupa mafuta, sina kitu ila chupa mafuta tu. Na tunaona akapewa maelekezo, na baada ya kufuata yale maelekezo, yale mafuta yakaweza kujaza vyombo vya kutosha, akaenda akauza na ikabakia ziada kwa ajili ya matumizi yake. Lakini pia tukaona wakati mwingine Elisha, na wakati huo Elisha, hiyo ni Wafalme wa Pili mlango ule wa 4, Elisha akaletewa mikate, lakini watu wa kulisha ni 100. Mtumishi wake akasema mikate 20 watu 100 haitoshi. Elisha akasema Bwana anasema watu watakula na kusaza. Kwa watu wakaekewa, wakala na kusaza. Lakini pia tuna mwanamke mjane pia mwingine ambaye Elia alienda kwake, mwanamke yule wa Sarepta, kwamba alikuwa amebakiza unga na mafuta kwa ajili ya mlo wa mwisho. Lakini akapewa maelekezo pia, alivyochukua hatua na kufuata kile alichoelekezwa, maana yake ni kwamba ilitosha kumlisha yeye na Elia siku zote za ukame mpaka mvua ilipokuja. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni hii kwamba mara nyingi kwenye changamoto tumekuwa tukiangalia, badala ya kuangalia uwezo wa Mungu katika tukio hilo, tumekuwa tukiangalia uwezo wetu katika hilo tukio. Na kwa sababu ya mtizamo huo kwamba tunasahau kwamba unajua nini, ya inawezekana nina upungufu kwenye eneo hili, lakini hichi kitu kikiwa mikononi mwa Mungu, Mungu ana uwezo wa kutumia uwezo wake na kusababisha kikatosha. Ndio story zote zote tulizoziona, na ndio story ambayo pia Bwana Yesu anaifanya. Hebu tuende kwenye some Yohana, tuende kwenye Yohana. Yohana mlango wa 6, alafu tutaelekea mahali. Yohana mlango wa 6, naanza, tuanze mstari wa kwanza tu. Kwa nini? Anasema baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Kwa umati wa watu unakuja. Bwana Yesu anazungumzia habari ya kulisha umati wa watu, na anasema anavyomuuliza Filipo hivyo, yeye mwenyewe Bwana Yesu anajua nini cha kufanya. Na kwa maana hiyo unaweza ukapata picha kwamba kwenye changamoto yako ulionayo wewe, Bwana Yesu anajua nini cha kufanya. Inawezekana wewe ukawa hujui kitu cha kufanya. Tuliona nadhani vipindi vilivyopita kwamba ni kama wale vipofu waliomfuata Bwana Yesu ili awasaidie, kwamba hawaoni. Na sisi kuna maeneo ambayo tuna changamoto, especially kwenye eneo la fedha na uchumi. Wakristo wengi wanatembea kama vipofu, wako gizani. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema yeye mwenyewe alijua atakalo litenda. 6. Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. 7. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka.
Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Sasa point yangu ni hii. Kwa mitume Andrea anasema tuna mikate mitano na samaki wawili tu. Ni kitu gani hichi katika kulisha makutano yote hao? Unaona Bwana Yesu wala hasiti. Bwana Yesu anasema moja kwa moja, waketisheni watu chini katika makundi makundi ili aweze kuwalisha. Maana yake nini? Maana yake kwenye akili yake na mtizamo wake ni kwamba ameshasoma maandiko huko nyuma, anafahamu jinsi ambavyo Mungu anatenda, kwamba ukiwa na chochote ambacho ni kidogo ukikipeleka mikononi mwa Mungu kinaleta matokeo. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anachofanya, anafanya nini? Anasema wawekeni chini, alafu leteni hiyo mikate mitano na au samaki wawili. Kwa hiyo samaki wawili na mikate mitano ilivyokwenda mikononi mwa Bwana Yesu iliweza kutosha. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Sasa ndio maana tukasema kwamba kama una changamoto yoyote, tatizo lolote, inaweza ikawa la afya, inaweza ikawa la nini, na kwa kuwa somo hili tunazungumzia habari ya fedha na uchumi, then nenda kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu ana uwezo wa kusoti hilo tatizo. Sasa twende tukasome tena kwenye Mathayo 9:27 hadi 29. Mathayo 9:27 hadi 29. Okay. Anasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Kwa hiyo pointi yangu nini? Kwamba hawa vipofu wamekwenda kwa Bwana Yesu kutafuta msaada. Hawaoni, wanajua kwamba Yesu ndio mwenye uwezo wa kuwatoa. Na Bwana Yesu anawauliza swali moja, mnaamini kwamba naweza kulifanya hili? Na tukasema basi kama unataka neema ya Mungu, neema ya Mungu ambayo ni uwezo na utayari wa Mungu kuingia na kutenda kazi kwa niaba yako katika maisha yako, unapokuwa na changamoto yoyote, nenda kwa Yesu. Na unapoenda kwa Yesu unatakiwa uwe umekaa chini, umetafakari, na uwe unaweza kujibu swali moja. Je, naamini? Je, nakubali kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kutatua hili tatizo nililonalo? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize. Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa ukae nalo. Je, naamini kwamba ana uwezo? Je, naamini kwamba ana uwezo wa kutatua changamoto nilionayo? Je, naamini kwamba ana uwezo wa kunivusha? Je, naamini kwamba ana uwezo wa kunitoa hapa nilipo akanipeleka mahali ambapo nataka kwenda? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize. Na tumeona watu wengi saa nyingine wanajaribu kufanya matoleo kwa maana ya kumwamini Yesu Kristo kwamba ashughulike ama Mungu awasaidie, na wamesikia labda kanuni ya kupanda na kuvuna, lakini kwa bahati mbaya wanapofanya hivyo hawaamini kwamba kile walichonacho mkononi kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kukitumia na kusababisha utoshelevu katika ile changamoto alionayo. Hiyo ndio imekuwa ni shida. Kwa hiyo watu wanatoa bila kujiuliza hilo swali. Je, ninaamini kwamba nikitoa hichi nilichonacho kwamba mikononi mwa Bwana Yesu, Bwana Yesu anaweza kukizidisha na kukiongeza kikasababisha changamoto nilionayo ikatatuliwa? Imani yako lazima iwe kwa Yesu. Ninapofanya hivyo, neema sasa inaachiliwa. Kumbuka neema nini? Neema ni utayari wa Mungu kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yangu mimi pasipo kuangalia mwenendo wangu. Kwa lugha nyingine, anaangalia kile ambacho Kristo amekifanya pale msalabani. Ukiweza kulielewa hili rafiki, utakuwa umetoka. Wakristo wengi sana wanashindwa kuelewa hichi kitu hapa. Wengi wanadhania kwamba Mungu atawahudumia kwa sababu ya kiasi walichotoa. Kwa hiyo wengine wanaamini kwamba kiasi changu ni kingi mno, kwa hiyo itamfurahisha Mungu, Mungu atafanya. Mwingine anaamini kwamba kiasi changu ni kidogo mno, kwa hiyo hakiwezi kumfurahisha Mungu, kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo kiasi kwamba akitoa anatoa amenyong'onyea. Swali ni moja tu. Je, unaamini hicho kiwango ulichonacho mikononi mwa Yesu ana uwezo wa kukuza hicho kiwango ikasababisha hicho unachokitaka kikapatikana? Je, unaamini kwa mfano, unaamini shilingi 10,000 ulionayo mkononi Bwana Yesu anaweza ikasababisha ikaongezeka, kwa maana akakuletea namna nyingine, supply kwa njia nyingine, kiasi kwamba hiyo 500,000 unatakiwa ulipe mahali ikalipika? Je, unaamini hivyo? Maana hilo ndio swali ulilonalo.
Hilo ndio swali ulilonalo mkononi mwako. Kwa hiyo rafiki, ninachotaka kusema nini? Kwamba kwenye kutoa kwako mahali popote, na haswa kama unatoa ukiamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuingia kwenye fedha na uchumi wako na kuleta mabadiliko, siku zote unatakiwa ujiulize hilo swali. Je, ninaamini kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kunitoa kwenye kiwango hichi nilichonacho cha fedha na kunipeleka kwenye kiwango hichi? Je, ana uwezo wa kunitoa kwenye kiwango hichi cha uchumi kunipeleka kwenye kiwango kingine? Ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize. Sio ujiulize nitapata wapi. Swali la nitapata wapi hiyo sio issue. Issue ni je, ninaamini? Nairudia hii mpaka tuweze kuelewana. Je, nimeshawishika? Je, ninakubali katika moyo wangu kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kutatua hili jambo? Je, ninakubali hilo? Then ukisema yes naamini, then unajua habari njema inakuja wapi? Alishalitatua miaka 2000 iliyopita kupitia katika msalaba, na hiyo ndio neema. Kwa hiyo sio kwamba kwa maana yake inaruhusu mimi sasa nipokee kutoka kwenye neema ya Mungu kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Sasa angalia kitu kimoja. Hawa vipofu wanakwenda kwake. Anauliza, mnaamini naweza kulifanya hili? Wanasema ndio Bwana tunaamini. Alafu anasema sawa sawa na imani yenu mpate. Maana yake nini? Ukisoma Wagalatia, kwa mfano Wagalatia 2:16, tukasoma Wagalatia 2:16. Wagalatia 2:16, Wagalatia 2:16 anasema namna hii. Wagalatia 2:16 anasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema kwamba ninapomwamini Yesu Kristo, ninapewa imani ya Yesu Kristo kama zawadi. Kwa hiyo ninapoamini kwamba Bwana Yesu Kristo ana uwezo wa kuchukua shilingi 10,000 akasababisha kwamba ikaweza ikalipa shilingi 500,000, kwa maana ya kwamba akaleta vyanzo mbalimbali, akaleta source mbalimbali, akaleta mtiririko, akanipa dili ya kufanya, akasababisha mtu akajiinuka akaja akanibariki, akanisaidia kulipa hilo deni, ama mwenye deni kuna njia nyingi anaweza kutumia. Ninapoamini hivyo, anasema ninapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo. Sasa hii imani ya Yesu Kristo napewa ili nini? Imani ya Yesu Kristo napewa kwa ajili ya kuitumia. Tunakwenda sawa sawa? Kuitumia kufanya nini? Kupokea hicho ninachokitaka kutoka kwenye neema ya Mungu. Kupokea hiyo nguvu na uweza wa Mungu kuja kunisaidia na kusababisha hiyo changamoto yangu iondoke, ama hiyo changamoto yangu iweze kushughulikiwa. Tunakwenda sawa? Okay, nitarudia tena ili tuweze kuelewana. Nakwenda kwa Bwana Yesu. Nataka nijiulize swali hili. Je, ninaamini? Mfano tulikuwa tumeanza nao juzi ilikuwa ni kwamba nina shilingi 100,000, mahitaji yangu ni shilingi 1,000,000. Je, nafanyaje? Swali la kawaida tunajiuliza kibinadamu, nasema okay, nitapata wapi shilingi 900,000? Ndo akili yangu inaanza kukimbia na chemka namna hiyo. Na nikakwambia hilo swali sio sahihi. Swali sahihi litakiwa liwe hili. Je, ninaamini kwamba 100,000 mkononi mwa Bwana Yesu inaweza ikatosha kusababisha mahitaji yangu ya 1,000,000 kushughulikiwa? Je, ninaamini kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kushughulika na kunilipia hii 1,000,000? Kwa nini unazungumzia mwalimu 100,000 mkononi? Kwa sababu tumeona Elisha anamuuliza yule mama, unataka nikufanyie nini? Swali la kwanza. Na swali la pili, una kitu gani? Kwa tunaona Bwana Yesu kwenye story ya mikate hapa anasema mna nini? Anazungumzia habari ya kulisha makutano, alafu anataka kujua kuna nini. Ukisoma kwenye Marko anasema mna nini? Baadaye wanaambia kwamba kuna mikate 5 na samaki wawili. Kwa hiyo anatumia mikate 5 na samaki wawili walioko kusababisha nini? Mahitaji ya watu 5,000 nini kushughulikiwa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ujiulize swali hili kwamba ni nani. Kwa hiyo ukienda ukaamini kwamba Bwana Yesu ana uwezo, Biblia inatuonyesha wazi unapewa zawadi ya imani. Imani nani? Imani ya Yesu Kristo, imani ambayo imeshajaribiwa ikafanya kazi kwa ufasaha, haijawahi kushindwa hata siku moja. Na hii imani unapewa nini? Unapewa imani kwa ajili ya kuitumia sasa, ili hii imani iweze kupokea nguvu na uweza wa Mungu kutoka kwenye hiyo neema na kutatua changamoto yako. Sijui kama unanielewa kitu ninacho. Sasa swali linakuja, okay, sasa hii imani nimepewa kwa ajili ya kuitumia. Kwa hiyo naitumiaje hii imani? Safi kabisa. Yakobo anasema hivi. Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili. No, yes. Yakobo 2, yes. Nitaanza mstari ule wa 20 hadi wa 22.
Anazungumzia story ya nani? Ya Abrahamu. Anasema hivi: lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kwa anasema waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Anazungumzia habari alivyokuwa akimtoa Isaka. Kwa hiyo anachotaka ukiona ni kitu hichi, kwamba imani uliopewa kama zawadi ambayo ni imani ya Yesu Kristo lazima iambatane na action, na kitendo. Na anasema hii imani inakamilishwa. Kwa lugha nyingine, ili imani ya Yesu Kristo ulivyopewa, maana yake ni kama vile umepewa, imekuja ndani mwako lakini haijakamilika. Ndio maana Bwana Yesu anaitwa mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua, action, ili usababishe hii imani iweze kukamilika. Na unapochukua hatua, then anasema hii hatua ama hichi kitendo ama hii action inafanya kazi pamoja na hii imani, na kwa maana hii imani inakuwa complete, inakuwa imekamilika. Sasa ina uwezo wa kufanya kazi yake. Kumbuka, uliamini kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo changamoto. Ukapewa zawadi ya imani ili utumie hiyo imani kupokea nguvu na uwezo wa Mungu kutoka kwenye neema yake ili hiyo changamoto iondoke. Kwa hiyo imani uliyopokea lazima uitie kazini. Unaitiaje kazini? Unaitia kazini kwa action, kwa vitendo. Na ndio maana unaona muda wote lazima kuwe kuna kitu mtu anatoa, ama mtu anafanya maombi, ama mtu lazima uchukue hatua. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye maombi, ama ukaamua kutoa, ama ukaamua kufunga, ama ukaamua. Siku zote kuna kitendo ambacho kinaambatana na hiyo imani uliopewa. Umeamini kuwa Yesu ana uwezo wa kutatua, ukapewa zawadi ya imani yake ya kukuwezesha wewe kutatua hiyo, na hiyo imani ulivyopewa unatakiwa uitumie. Unaitumia kwa kuingiza kazini. Na ndio maana njia mojawapo, sio njia pekee, nisikilize vizuri sana, njia mojawapo ni kutoa. Unapotoa sio kwa sababu unamfurahisha Mungu. No, no, no. Ni kwa sababu unatumia imani uliyoipata sasa kama zawadi kuiingiza kazini. Kwa hiyo unapotoa, anasema hiyo unakuwa umeachilia imani yako imeingia kazini, na hiyo imani inatenda kazi na huko kutoa kwako, na hiyo imani inakamilishwa na huko kutoa kwako. Na kwa maana sasa ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua hii 100,000 niliyoitoa, hiyo 1,000,000 lazima ije, sina shaka. Si wala uhitaji kufunga tena, wala uhitaji kufanya ni kitu uhakika. Kama vile mtu mkulima anachukua mbegu ya mahindi anakwenda shambani kupanda, kama vile ambavyo unafahamu kabisa ukichukua unga ukachanganya na maji ukatia kwenye sufuria ukaweka jikoni, utakula ugali ama utakunywa uji. Si hivi vitu sio vya kusadikika, ni uhakika, ni utaratibu ambao Mungu aliyeumba ulimwengu wa roho ndio Mungu huyo aliyeumba damu na nyama. Kama tuna uwezo wa kuchukua, tunajua ukilima shamba, ukiweka mbegu, ukipanda mahindi yatakuja mahindi, ukipanda maharage yatakuja maharage. Vivyo hivyo na system ya Mungu ndivyo ilivyo, rafiki. Kwa hiyo unavyokwenda kwa Yesu akusaidie kwenye changamoto yako, ukaamini, ukashawishika, alafu ukaenda, maana yake ni kwamba unapewa zawadi ya imani. Hiyo zawadi ya imani unayopata lazima uiachilie. Unaiachiliaje? Kwa kufanya maombi ama chochote kile utakachoamua. Lakini kwa tunazungumzia kwenye eneo la fedha na uchumi, maana yake unasema nilionayo ni kidogo, lakini najua mikononi mwa Yesu itatosha. Kwa hiyo ninavyoiachilia ile nilionayo, maana yake ni kwamba nakuwa nimetia imani yangu kazini niliyoipata kama zawadi kutoka kwa Bwana Yesu, na hiyo ni imani ya Yesu Kristo. Na hiyo imani sasa inakuwa imekamilika, na kwa maana inapokea kila kitu ambacho neema ya Mungu imeniandalia kama majibu kwa ajili ya changamoto nilionayo. Sijui kama rafiki unanielewa. Najua kama hujasikia, na nitakushauri kitu kimoja. Message kama isikilize tena na tena na tena na tena. Unaweza ukasikiliza mara ya kwanza ukadhania umenielewa, lakini sikiliza tena mara ngapi? Sikiliza mpaka utakapoelewa kitu ninachokizungumza. Kumbuka, neema ni utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yangu mimi, pasipo kuangalia mwenendo wangu mimi, bali anaangalia kile ambacho Kristo amekifanya. Na kufuatana na Biblia, tayari Kristo alishashughulika na mahitaji yako yote. Sasa kama alishashughulika na mahitaji yako yote, maana yake hata changamoto ya 1,000,000 ulionayo tayari alishaishughulikia. Lakini naipataje? Then lazima niamini kwamba Yesu ana uwezo wa kunihudumia, moja. Ninapoamini hivyo napewa zawadi ya imani, mbili. Hiyo imani lazima niiachilie, nitafute action, kitendo cha kufanya. Naiachilia either kwenye maombi ama naiachilia kwa kutoa. Ninapotoa naingiza imani yangu kazini. Hii imani inakwenda kupokea kutoka kwenye hiyo neema. Hiyo nguvu inasababisha hiyo kiasi ninachokitaka kinakuja kutokeza katika damu na nyama. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya.
Ndio maana tunarudia kufundisha haya mambo tena na tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu imani huja kwa kusikia, lakini pia unavyosikiliza ufahamu wako unafanywa upya, kwa hiyo kufikiri kwako kunabadilika. Kwa hiyo kuanzia leo hii, badala ya kujiuliza kwamba nitapata wapi, ulitakiwa ujiulize kwamba je, ninaamini Yesu Kristo ana uwezo wa kutatua hili? Ndio inatakiwa leo swali lako kwenye kila changamoto ambayo utaingia. Sijui kama unanipata rafiki kitu ambacho nakizungumza. Ukiweza kuelewa hilo, umeenda kwenye uwanda mwingine kabisa. Kwa hiyo una fursa ya kufanyia kazi hichi ambacho tumejifunza katika wiki hii ambayo tunatoa kwa ajili ya kukutana na gharama za redio. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.